Wakazi wa kijiji cha Mnongodi, kata ya Mtumbuka, halmashauri ya mji wa Nanyamba, wilaya ya Mtwara, wameelezea adha wanayoipata kutokana na barabara wanayotumia kushindwa kupitika. Wakitoa malalamiko yao mbele ya mbunge wa jimbo la Nanyamba Abdalla Chikota aliyetembelea barabara hiyo kwa ajili ya kuangalia ujenzi unavyoendelea. Wakazi hao wamesema wanapata adha kubwa inayowakumba hasa kina mama wajawazito. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakazi wa kijiji cha Mnongodi, kata ya Mtumbuka, halmashauri ya mji wa Nanyamba, wilaya ya Mtwara, wameelezea adha wanayoipata kutokana na barabara wanayotumia kushindwa kupitika kutokana na kuharibika vibaya hasa nyakati za masika. Wakitoa malalamiko yao mbele ya mbunge wa jimbo la Nanyamba Abdalla Chikota aliyetembelea barabara hiyo kwa ajili ya kuangalia ujenzi unavyoendelea, wakazi hao wamesema inakuwa adha kubwa kwa akina mama wajawazito kwa kuwa lazima wapite katika barabara hiyo kufuata huduma za afya.
Kuhusu barabara hii kwa kweli, hususan kama sasa hivi kipindi cha kiangazi kunakuwa na makorongo, hasa kifuku ndo hapapitiki kabisa, kunakuwa na utelezi. Kutegemea na hili eneo ili kwanza ni mbaya, afu na asili ya mawe, kile mawe yake sio magumu. Kwa hiyo kwamba tunapata kero sana muda wa kifuku, hapapitiki kabisa tena sasa hivi kwa sababu ni kiangazi, lakini kunakuwa na kero kubwa sana kuhusu hii njia hii.
Mama wajawazito ni tabu sana kwa sababu kutoka hapa hadi kufika hospitali Nanyamba Tandahimba ni mbali kutegemea na njia hii jinsi ilivyo. Yaani kwamba sema kutembea masaa 2 tunatembea masaa karibu matatu, manne, matano kutegemea na ugumu wa njia hususan masika. Kiasi kwamba tunaomba wizara husika kweli fanye kweli njia watutengenezee tupate kupita na tuweze kufanya vitu vyetu kwa urahisi. Sina.
Kwa kipindi cha kifuku ndo hakipitiki kabisa, yani hapo huwezi kupita hata kidogo. Na sasa hivi unapita kwa matatizo matatizo, na ukiteremka unakuta makorongo huko, kwa vile hali ya barabara hii ni mbaya kweli kweli.
Akizungumzia adha hiyo ya barabara, mbunge wa jimbo la Nanyamba Abdalla Chikota amesema barabara hiyo ni muhimu kwa kuwa shughuli nyingi za kiuchumi zinafanyika kwa kutumia barabara hiyo, huku msimamizi wa mradi huo Godfrey Pius amesema mradi unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka huu.
Ni barabara ambayo kama mnavyoona kwamba kuna shughuli nyingi za kiuchumi katika mto wetu, mto Ruvuma. Kwa hiyo barabara hii inasaidia kusafirisha mizigo toka maeneo ya Kitaya na maeneo mengine ambao wanapeleka Nanyamba na Mtwara. Sasa hapa mlimani kulikuwa na tatizo kubwa sana wakati wa masika, ilikuwa kuna utelezi na hakuwezi kupitika, lakini kulikuwa na inapitisha maji ambayo kulikuwa na makorongo ambayo kama mlivyoshuhudia wakati wa msimu uliopita wa mvua, njia hii ilikuwa haipitiki. Kwa hiyo ilileta adha kubwa sana kwa wakazi wa Mnongodi na maeneo mengine. Kwa hiyo ndio maana tuliomba kwamba sasa barabara hii kwa sababu ni barabara ya TANROADS ijengwe kwa kiwango cha lami. Na nashukuru kwamba fedha zilitengwa katika bajeti ya mwaka jana 2016/17 na sasa ujenzi umeshaanza kwa kiwango cha lami.
Ni kwamba huu mradi tunategemea kumaliza mwezi wa 10, ambapo yani matarajio mwezi wa 10 nitakuwa uko tayari, kwa sababu natakuwa tubomoe ili eneo lote ili kukae kwa ajili ya kiwango cha lami. Kwa hiyo maana mpaka dakika hivi vifaa ndio vimefatwa, vitakapofika vifaa tayari tutaanza kufanya shughuli, na kuanzia Jumatatu kazi itakuwa imeshaanza kufanyika.
Kukamilika kwa mradi huo wa barabara yenye urefu wa kilomita 1 kwa kiwango cha lami utasaidia kuimarisha ulinzi wa mipakani kati ya Tanzania na Msumbiji na kuwa kichocheo cha maendeleo kwa kuwa wakulima wataweza kusafirisha mazao yao kwa urahisi. Nikiripoti kutoka kijiji cha Mnongodi, halmashauri ya mji Nanyamba, wilaya ya Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.